Kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 4. Bwana Mungu asema hivi: Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhabihu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Neno la Bwana.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya 14 hadi ya 18. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao waliojaribiwa. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, wamweke kwa Bwana. Wazee wa Yesu walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, kuwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho ya Bwana ya Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu watawa, wapendwa mapadri, tunaposali leo kuadhimisha sikukuu hii Ya kutolewa Bwana hekaluni ni siku kubwa. Tunaelewa wazi kwamba baada ya Kristo kuzaliwa alidhihirishwa tu hasa umungu wake na malaika, na tena kwa kundi ambalo pengine halikuwa na utamaduni mkubwa sana wa kiimani. Hawa walikuwa ni wachungaji. Wale wachungaji lengo lao ilikuwa ni kuchunga mifugo yao, lakini hawa ndio wanachaguliwa wa kwanza, wanapewa habari hiyo njema ya Mungu kuwa kati ya watu. Mungu kuwa kati ya watu. Baada ya hapo ni kama familia inapita katika ukimya fulani ambao haukuwa wa makusudi mpaka sherehe ya leo. Lililo kubwa la kwanza linalojifunua ni Maria na Yosefu walivyotii mila na desturi za kabila lao, za taifa lao, pamoja na siri kubwa waliokuwa wameibeba, waliendelea kuishi wakitekeleza hayo, na wanatokea la kwanza kabisa kama mfano wa raia wema ambao hawafungwi na makandokando, hawafungwi na hali. La kwanza ni kuelewa kwamba ni sehemu ya jamii ya watu yenye sheria na taratibu. Na hapa tunaonyeshwa sheria hiyo waliokuwa wakifuata ni sheria ya Musa, ambayo iliweka madai yanayofikisha katika ukuu na utukufu wa siku ya leo. La kwanza ni sheria iliyodai, ilikuwa ni mojawapo ya udhaifu wa sheria ya Musa, kwamba mwanamke, mama yoyote ambaye anakuwa amejifungua, wakasema si msafi, si msafi. Lakini wakati wanamlaumu mama hivyo, kile alichokileta kilimilikiwa mara nyingine hata sina mama huyu, wakamwona si msafi. Mpaka baada ya siku 7 akae huko amejifungua. Haikuwa nia nzuri ya kutaka kumpa mama huyu nguvu na kumrudishia heshima, nguvu yake hasa, kwamba amemaliza kazi kubwa ya kumwandaa huyu binadamu ambaye sasa tunaye duniani. Haikuonekana heshima hiyo kwamba mpeni walau siku 7 za mapumziko ya nguvu kabisa ya shukurani na kumsaidia arudi katika nguvu zake. Haikuwa hiyo, wanasema si msafi. Na baadaye hapo wakamwongezea tena siku 33. Siku hizo 33 wakasema ni za kutengwa, kaa huko. Na katika kutengwa huko zile 7 na 33 anatimiza siku 40 ambazo mama huyu alikuwa haruhusiwi kugusa kitu chochote kitakatifu wala kuingia mahali patakatifu. Kama leo tunaweza tukasema kuingia kanisani siku 40 kama mkosefu, yani kana kwamba kujifungua amekosea, kaa huko siku 40, usiingie wala patakatifu. Na tunaisoma hiyo hata katika kitabu cha Walawi sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 8, kutengwa kwa kina mama. Hali hii ilipelekea sherehe ya leo, sherehe kubwa. Lakini bado tukiwa tumebanwa na mila zile za babu zetu, sherehe hii mara nyingine inaitwa sherehe ya kutakatifuzwa Bikira Maria, kama anajisafisha na yeye Maria ambaye tumemfahamu, na pengine hata kanisa likaingia katika mtego huo, kujitakatifuza, maana yake kujisafisha, maana yake na yeye aliathirika kwa kosa la kumzaa Kristo. Kanisa likapokea likaita sherehe ya kujitakatifuza Kwa Maria tu. Lakini la pili, sheria hiyo ilimdai baba ambaye ni mzachema, baba wa yule mtoto, mtoto wa kwanza wa kiume tu, ampeleke kwenda kama kumlipia aina kama ya kodi, kulipa shekeli 5. Shekeli si hela kubwa sana, ni kama shilingi 700 hivi kwa shekeli moja. Kwa mara 5 zinakuja kama shilingi 3500 kwa shekeli ya leo ya Kiyahudi. Wakasema fedha hiyo ndio inayotosha kumkomboa huyu mtoto, la sivyo usipolipa hiyo hajakombolewa. Kwa hiyo hata baba naye alifungwa, mpeleke mtoto, lakini peleka na fedha ambayo pengine tumesikia katika Injili, pengine kwa sababu ya umaskini wengine walipangiwa kwa wanyama wanaweza kupatikana, makinda mawili ya njiwa au hua wawili, kitu cha thamani ndogo hicho, kwamba kilikweza kumkomboa. Na fedha hii alipewa kuhani ili akubali kumtolea yule mtoto kwa Bwana. Unaweza kuona katikati hapo kuna kizingiti, makuhani, mapadri, sema lete, bila hilo hakuna sala. Pengine labda hata inawezekana hata sisi watawa tukaingiza vikodikodi fulani, hawa wakapokea na wakawa na nukuu, wanasema katika Hesabu sura ya 18 mstari wa 16 inaamuru hivyo. Sawa. Sababu ya kufanya hivyo ilikuwa ni tukio la kipigo cha wazaliwa wa kwanza kule Misri, na Mungu akawalinda wazaliwa wa kwanza wa Waisraeli bila kulipa chochote. Wao wanapochukua mila hiyo nzuri nzuri, wanaweka kodi juu yake, kama mila nzuri ya kumpa mama siku 40 za mapumziko baada ya kujifungua, nzuri kabisa. Juzi bunge wameongeza tena, wanasema wale kina mama wanaozaa njiti, kwanza zile siku ambazo zimepungua kufika siku 40 za mimba, miezi 40 ya mimba, alafu waongeze tena sijui siku 40 zinazopungua, alafu ndio waongezewe ile likizo ya uzazi. Hawa waliliona hivyo wakaligeuza katika wema wake, wakapelekea tukio hilo kuitwa sherehe ya kutolewa hekaluni, na ndio maana tunatumia neno hilo, kutolewa Yesu hekaluni. Ni sherehe ambayo pia imepata jina ambalo tunatumia zaidi leo, kama tulivyofanya, wakaita sherehe ya misa ya mishumaa. Hii ilianza sasa karne ya 5, ambapo kanisa liliona inahusiana na mwanga. Unaona, inaanza sasa kidogo kujifungua kama kitu chanya, kwamba Simeoni alipomtabiria Yesu alisema utakuwa mwanga, nuru ya mwanga kwa mataifa. Kwa hiyo hapo ndio wanaanza kuona, aha, kumbe ni sherehe ya mianga. Na sisi tumefanya hilo, tumeingia hapa, tumebebelea mwanga, tukitaka kumkiri Kristo, nuru ya mwanga wa mataifa. Sasa Mariamu upande wake alikwenda hekaluni hajui? Hapana, alikwenda akijua. Na alijua nini? Kwanza alijua hana haja ya utakaso. Yeye alikuwa amekingiwa dhambi ya asili tangu anapotwaliwa mimba, yeye Mariamu, kabla ya kile alichokibeba. Anafahamu. Yosefu vile vile anafanya kama Myahudi, lakini nyuma yake ana siri, anajua kabisa aliye naye ni mwana wa Mungu. Hana haja ya kukombolewa isipokuwa ameubeba mkombozi mwenyewe. Hakombolewi Yesu, amembeba anayekuja kukomboa. Wanampeleka mtoto huyu hekaluni. Simeoni kwa kweli ni nabii, ni kama anatabiri, lakini anawaambia kile ambacho tayari kiko katika nafsi zao.
Walijua fumbo hili. Yosefu akibabaika alitaka kumwacha Mariamu kwa siri, akafunguliwa, akaambiwa wewe acha, huyu alichokibeba ni kitakatifu, mwana wa aliye juu. Mariamu ndio alijua kabisa mpaka akakubali, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Kwa hiyo wote wawili siri wanaijua, lakini wanakubali kupita katika taratibu na wanampeleka Yesu hekaluni. Wanajua wanampeleka Mungu, na wao walishuhudia umungu wake ambao ulitamkwa na wale malaika na wachungaji waliokuja kuwatembelea. Waliwaambia mamajusi walikuja kidogo kidogo, ni kama wana hadithi nyingine wenyewe wanasema amezaliwa mfalme. Si ajabu mamajusi walijikita zaidi katika ufalme wa dunia, lakini ni kweli ni mfalme. Simeoni anakuwa ni binadamu wa kwanza kwa mara ya kwanza baada ya wachungaji wale, yeye katika imani sasa kumtambulisha Yesu kama Mwokozi. Hili ndilo kubwa la siku ya leo. Na mama kanisa akaliona hilo ndani ya wale walioweka ni viapo nadhiri, si ndio, za kitawa, kwa sababu sehemu kubwa ya tofauti yetu na watawa nadhani ni nadhiri. Sisi tunaweka ahadi tu, nyinyi mnaweka nadhiri na Mungu. Na ni nini? Mko tayari kupita katika kile ambacho dunia mara nyingine inakichanganya. Ni vyombo vya utakaso katika kupambana kuishi hali hiyo, ili binadamu wote waingie katika hilo. Nyinyi ni mashahidi, si kwamba mmetengwa sasa muishi hali hiyo ya utakaso peke yenu. Mtuongoze katika safari hiyo. Hata wengine tuliobahatika tukapokea siri hiyo ya Mungu kwa sababu tu tulikuwa wachungaji, kwa sababu ya uchungaji, tuione kwenu katika hali hiyo ya Simeoni, binadamu katika baraka. Na baraka yenu ambayo leo hii kanisa linawadai na hata sisi tunadai, kwa yoyote yule anayekubali kuweka nadhiri za kitawa, ni hii ya Simeoni. Simeoni akawabariki, na baraka ni hii. Huyu atakuwa sababu ya kuinuliwa kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Maana yake nini? Katika ushuhuda wa utawa ambao ni ushuhuda wa kanisa, tuna wajibu huo wa kubaki pale katikati, tukalinda na kutetea ukweli. Wanaokwazika wakaona mabinti wazuri hawa leo wanajitoa, wanaacha kwenda kwenye ndoa, wanang'ang'ana kuingia huko, wako mpaka leo wanaolaumu. Kwa jicho la kijinga angesema hapa hawa wangezaa hawa tungekuwa na watoto wangapi? Wakaliona hilo tu, na wenyewe wanajikwaa, wanaanguka hivyo. Lakini kweli kubwa ni kwamba katika utawa wengi wanainuka, wengi tunainuka, mkianza na nyie kati yenu. Ndio maana maisha hayo ya maisha ya jumuiya, maisha ya ufukara, maisha ya utii, sisi nadhani tunaiga zaidi kutoka katika jamii za kitawa, tunaiga kwenu, ni baraka. Lakini si ajabu wako leo pengine tunaorudi nyuma kwa kuona wanaoanguka ni wengi na sisi tunataka twende huko. Basi mmoja anaacha utawa, nikazae na mimi nikawe baba wa familia. Wako wengine wanaacha kwa sababu kama hizo, nikatafute mali mimi, haya mambo ya ufukara hapana. Tena nina elimu yangu, kwa sababu sasa hivi tatizo kubwa ambalo hata kanisani inatokea na ndani ya mashirika mara nyingine hata wakuu wanababaika.
Swala la elimu limekuwa ni tatizo, uongo kweli? Hii. Kuna takwimu nyingi za watawa waliosoma wakiwa wasomi wakubwa wakaacha utawa. Amekuwa daktari, anawaza sasa hizi hela zote zitakuwa zangu, naweza kufungua kliniki pale. Hiki kizazi kipya nyewe mna bahati. Mimi siku hizi nikiwaangalia nasema hivi mashirika yamebadilika, yamebadili gia. Sisi tulizoea masista hata hapa kwa TC walikuwa wanakuja kusoma wazee, uongo kweli? Watawa walikuwa wanakuja wazee, hata kama mkijiona ni wazee vijana, lakini walikuwa ni wakubwa. Uzee wa utawa si lazima uwe na nadhiri za milele na umeziishi kidogo miaka kama 10 hivi. Yaani wamekuona kabisa huyu sasa amekwisha. Ndio alikuwa anapelekwa kusoma udaktari, unesi. Wengi walikuwa wanaingia kufanya unesi kwa uzoefu tu, kaakaa humo shikashika na nini, utaelewa tu sister polepole. Leo kanisa, leo mashirika yanapeleka mabinti wadogo. Mwaka juzi nilishangaa sister mmoja hapa Baba Teresa, tulikwenda kufanya mafungo kule Nyaigando, kule Bukoba, maaskofu wa Tanzania. Yule alikuwa mnovisi, kanatuimbia imbia mle kwenye misa. Nikaja nikakakuta hapa, we unafanya nini hapa? Nimekuja kusoma. We, nadhiri nimeweka mwaka huu. Sasa tumekuwa eti. Inawezekana kweli ni kwa sababu sasa tumeanza kuonyesha tunaelewa. Elimu si utawa, profession si utawa, na ndio maana tuko pamoja, aliye na degree, aliye na nini, kuanguka na kuinuka kwa wengi. Baraka ya pili ambayo ni yetu ni uchungu. Anasema katika baraka zile alizozitamka Simeoni akasema, nawe Mariamu, upanga utapenya katika moyo wako, moyo imakulata, moyo ambao ulishindikana kutobolewa na mila na desturi zilizokuwepo za Kiyahudi, za kumwona mama aliyetuletea mtoto eti ni mchafu kwa siku 40. Hakutobolewa Maria na mkuki huo uliokuwa umewaathiri na kuwaumiza wamama wote. Na hata alipokubali kutekeleza, si kwa sababu ilimchoma, tutende kulingana na desturi. Ilikuwa ni desturi tu, haimsafishi chochote. Watawa, tusiogope mikuki, ni yetu. Hivi kuna mkuki mkubwa tuliojichoma, tuliochomwa kama uchaguzi wa maisha tulioyachagua. Mkuki mkubwa uko pale, ukajitoa binti, miaka sijui mnaingia siku hizi 17, 10 na ngapi, unaanza safari ya utawa. Wengine hata kwa kukataa kwenda shule, nenda nataka kwenda mimi usista kwanza. Kuna mkuki mkubwa kama huo. Halafu baadaye mikuki vi toothpick tu vya dunia vinakugusa, amenichoma toothpick. Wakati unatembea na limkuki ubavuni la Maria. Kuwa sehemu ya nuru na mwangaza, kwanza kwa kanisa na baadaye kwa ulimwengu. Nilikwenda sehemu fulani, nisitaje sana, hao watu wa habari siku hizi wanachukua wanarusha mara moja hivi. Kule kuna watawa, lakini kwa kweli wanafanya kazi kati ya watu wa dini ambayo si ya Kikristo. Nilikutana na sister mdogo, ni sister wangu wa Geita hapo, anafanya utume kule. Akaniambia, baba, nimekuwa sugu. Mnajua usugu ulitokana na nini? Walikuwa wakipita yule sister na profession ya kwanza na dhili za kwanza akapelekwa kufanya kazi kule. Anapopita sister kalete vitunguu, wanaume wamekaa hivi wanamtemea mate.
Sio wanatema chini, baadhi wanadiriki kabisa. Puh. Yule binti ananiambia niliona utawa ni mgumu. Baadaye sasa nakutana naye huko anakoishi, akaniambia siku hizi nimekuwa sugu. Amekuwa sugu, ameendelea na utawa wake, ameendelea mpaka sasa. Wale waliokuwa wakimsalimia kwa kutema mate wanamsalimia siku hizi, sister ujambo, sister mambo, anaambia poa, anaendelea na utume wake, kwa sababu wanamtema mate na kumtemea hivyo, lakini wanapopeleka wake zao hospitali, tena ni wakali, hawataki daktari mwanamke ampime mke wake, wanakakuta kale kasista haka wanakona ndio kanafaa, kanaweza kumvua nguo mke wake, kakampima chochote wanachotaka kupima, huku umemtemea mate. Wanakuja kutana naye. Mikuki iko mingi. Huu ni mfano mmojawapo tu. Si laana. Mkuki aliochomwa Maria na mkuki aliochomwa Yesu si laana, ni baraka. Lakini tukizubaa katika dunia leo, tutaendelea kuchomwa mikuki ambayo bado inageuka kuwa laana sisi kwetu, pamoja na sadaka kubwa tuliotoa, kwa sababu tutakuwa na mikuki mingapi? Miwili. Huu wa baraka ambao Mungu anataka tuubebe pamoja na Yesu, alafu tunatengeneza vimikuki vyetu vingine. Mkuki wa baraka wa Maria ambao baadaye unampata mwanae msalabani ulileta sakramenti, wakachoma ikatoka humo damu na maji, zipate kutoka humo sakramenti za kanisa. Ndio uchungu wa Maria. Kumbe tunapomshukuru Mungu kutupa nafasi hii ya kusali tena kwa mwaka huu, mimi nawashukuru kwanza kwa kudumisha hii utamaduni wa kukaa na kusali na kutafakari maisha yenu ambayo ni maisha ya kanisa. Mzigo mkubwa mliobeba wa kuliombea kanisa na hata kumtambulisha Mwokozi katika mazingira ya leo, katika ushuhuda mgumu ambao mnautoa, ninawapongeza. Lakini ninawaomba haya muendelee kuyazingatia. Mfanye kwa lengo la kwanza sisi wenyewe kufika mbinguni. Tusiombee watu, tupigane twende mbinguni. La pili, katika kufika huko tusifike peke yetu. La kwanza, tufike na Maria. Tusianze kuleta vifilosofi, ni Maria atusindikize, kwa sababu ndiye ambaye tumembeba na Yosefu. Lakini hasa naamini Maria ni kioo chetu. Hata ndugu zangu hapa wa baba, mabrother, na kutoka kwenu kanisa lifike mbinguni na Maria, mapadri, maaskofu, waumini, walei, na hatimaye binadamu wafike mbinguni kwa Maria. Nyie leo kuna watu wanaokoka kwa sababu hatujawabatiza, lakini kwa huduma ambayo mnatoa ikawagusa, wakamwona Mungu na wakafa kabla hata hawajabatizwa, lakini wakaonja, wakasamehe, wakapenda. Ni Maria aliyetenda hayo, mama yetu, kwa sababu katika yeye tu sisi tunapata utakaso ambao zawadi hii kutoka kwa Mungu, lakini ambayo inatudai unyenyekevu. Maria anatusindikiza. Pia tufike kwa sababu ya toleo la mtoto Yesu. Tujitoe, tujitoe. Na ndio maana nafasi yote tunayopata ya kuongeza nguvu ya kwenda kuhudumia ulimwengu, na hasa masista vijana, msisite, msirudi nyuma kwa ajili ya mashirika, kwa Kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya taifa. Tujitoe kama Yesu anavyotolewa, si kama ulimwengu unavyojitoa. Mimi siamini kabisa sister, hapa tuna masista wengi wanafunzi, nyinyi mnasoma kutafuta kazi eh? Mnatafuta ajira eti? We ni mtawa. Hata leo wakisema ajira hazipo, una shida gani? Hamjaja kwa dhiki kusoma, mnatafuta ujuzi tukahudumie. Ulizeni mabinti wenzenu mnaosoma nao, hawana lingine isipokuwa ajira mbele yao. Nitashangaa mtawa akimaliza akasema ajira hazipo na mimi ninateseka, tunapigania ajira. Ni utawa. Acha umeme uende nimalize eti. Utawa. Nilikuwa namuuliza juzi mnovisi mmoja, wewe unawezana na mikiki ya Sengerema hospitali wamekuleta hapa? Kachanga kadogo kakwa. Akasema nitaweza. Nilifurahi, si kwa sababu ya chochote, kwa sababu ya utawa ambao ameukumbatia. Na matokeo, nyinyi ambao mnafanya kazi Sengerema hospitali, si mnajua? Tupa pale hata ka aspiranti tu, wakikaona hivi, wezi yote mikono inalegea hivi, unaanza kukuta kitengo kinaenda vizuri. Mchomoe, kesho yake utasikia. Wala hii sio siri. Kwa tu ni chachu, ni mwanga tunaoingiza. Sasa tuyafanye hayo, si kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya huduma. Na kama ni huduma, basi tuelewe tunayo mapambano. Mapambano yetu na ya jamii nzima kutafuta wokovu. Kama Simeoni na Ana walivyoongoza mapambano yao ya ndani kwanza. Ana amekaa miaka mingapi tangu wanawali wake baada ya kufiwa, amekaa mjane kwa miaka yote, ni mapambano. Na Simeoni umri ulikuwa mkubwa unamwelemea, lakini alisema sitakubali kufa kabla sijamuona Masia wa Bwana. Pamoja na kwamba malaika walimwambia, pamoja na kwamba alikuwa ameangaziwa na Mungu. Wangapi leo wanaangaziwa na Mungu wanakwenda kinyume na yale ambayo Mungu amewaangazia? Alishirikiana na neema hiyo, na sisi tushirikiane nayo. Na sisi tuna bahati kubwa, sisi tunaifanya ndani ya Yesu. Utakaso ambao waliutafuta sisi tunaishi nao. Ukaribu na Mungu walioulipia mpaka fedha, sisi ndio ukaribu wenyewe katika sakramenti. Tunamuona na kukutana naye katika kazi yake, si yetu, ya ukombozi wa mwanadamu. Sisi tunashiriki tu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu atubariki kwa namna pekee watawa, lakini alibariki kanisa. Bariki kanisa liendelee kuwa chombo cha wokovu na baraka kwa watu wote kupitia katika karama Mungu alizoweka ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.